Na Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa Eu-Afrika na Eu-Kenya. Akihutubia bunge la Umoja wa Ulaya mjini Strasbourg, Ufaransa, kiongozi wa taifa amehimiza mataifa kukumbatia enzi mpya ya ushirikiano na hatua za pamoja ili kukubaliana na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kujenga dunia yenye ustawi na amani. Mike Kagongo ana uketo wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika bunge la Umoja wa Ulaya mjini Strasbourg, Ufaransa, mapema hii leo, Rais William Ruto amesema mataifa ya Afrika yanaweza kukuza uwezo wao wa kuwapa vijana wao ujuzi unaohitajika katika mabadiliko ya uchumi wa dunia kwa kuchukua kidokezo kutoka kwa mbinu za mafanikio za elimu na mafunzo ya ufundi barani Ulaya.
As we navigate a new era of global interdependence, this needs to evolve into a reciprocal relationship, a shift towards a more balanced and equitable global partnership with the deliberate transfer of technologies and intentional flow of capital to the global south.
Kwa mujibu wa rais, ukuaji wa viwanda na mabadiliko ya hewa ni maeneo mawili ambapo ushirikiano unaweza kutokea.
In the last 2 decades, global investments in renewable energy soared to an impressive $3 trillion US. But only a fraction of this, $60 billion US, or just 2%, found its way to Africa, despite our enormous potential and urgent energy needs.
Kulingana na Ruto, ushirikiano uliofaulu kwa miaka mingi umesababisha mamilioni ya ajira na kuboreshwa kwa hali ya maisha ya watu kote barani. Ruto anasisitiza kuwa muungano huo ni muhimu kwa mustakabali wa bara la Afrika na pia nguzo ya historia yake na sasa.
Our collaborative efforts have helped generate millions of jobs and enhance livelihoods across the continent. This partnership is not only a cornerstone of our past and present, but it is also crucial for our future.
Rais amesisitiza wajibu wa Afrika katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na kufikia ustawi endelevu na wa haki. Kiongozi huyo wa taifa, hata hivyo, ametoa ombi kwa bunge la Ulaya kufanya kazi na bara la Afrika kuunda ulimwengu tajiri zaidi wa haki na wenye maendeleo.
In the face of threats that transcend borders and oceans, it is essential to adopt a clear-sighted and unified approach to confront climate change, combat poverty, and tackle conflict.
Alisisitiza haja ya mataifa kuacha urithi wa kuona mbele, ushirikiano na mshikamano wa kusisitiza haja ya kuchukua hatua za pamoja katika kukabiliana na matatizo ya pamoja. Mike Kaguongo, TV47.